Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Leo hii tulikuwa na shauri ambalo ni mwendelezo wa shauri la wakazi wa Luiwa, Msalaga na Itezi Mashariki ambalo linawahusu watu 104 ambao ni wadai waleta maombi ambao ni Paulo Mtunguja na wenzake 103. Na kwa siku ya leo shauri lilikuja kwa ajili ya kusikilizwa, ambapo kwenye shauri hili wadaiwa ni wakala wa misitu Tanzania TFS, lakini mwanasheria mkuu wa serikali kanda ya Mbeya, ambapo amewakilishwa na wakili wa serikali toka ofisi za kanda, wakili wa serikali kanda ya Mbeya. Lakini pia kulikuwa wadaiwa wengine ni mkuu wa wilaya ya Mbarali na mkuu wa wilaya ya Mbeya, ambayo mkuu wa wilaya ya Mbeya inaunganisha ni huyo mmoja Mbeya mjini na Mbeya vijijini, ambao Mbeya mjini ndio Mbeya jiji. Na kwenye shauri hili siku ya leo lilikuja kwa ajili ya kusikiliza maombi ya kuzuia, maombi ya zuio. Na katika maombi haya ya zuio ilikuwa ni kuiomba mahakama ili waleta maombi hawa ambao serikali kupitia wakala wa misitu Tanzania TFS walikusudia kuwaondoa au wamekusudia kuwaondoa, na ni wakazi ambao kimsingi wameishi hapo miaka mingi sana, toka miaka 1950, kwa nyakati tofauti wameishi hapo. Of course hiyo imekuwa ni sehemu ya maisha yao, kama ambavyo na mtu mwingine amejiatachi mahali fulani anaishi na ni nyumbani kwake. Kwa hiyo serikali, msingi wa madai yao ni kwamba serikali kwa nyakati tofauti imewataka waondoke, lakini lalamiko lao ni kwamba utaratibu wa kisheria wa utoaji wa ardhi haujafuatwa, ikiwa ni pamoja na wao kuwashirikisha katika vikao rasmi kwa namna gani wanaweza wakayapisha hayo maeneo kama sheria ya ardhi inavyotaka, mambo ambayo hajafanyika, na ndio lilikuwa lalamiko lao. Lakini waliandika barua notice ya siku 90 ili kuweza kufungua shauri dhidi ya serikali na mawakala niliowataja wa misitu. Lakini kabla hiyo notice ya siku 90 haijapita kama sheria inavyotaka ili waweze kuleta shauri la msingi, wakala wa misitu kanda ya Mbeya amekuwa mstari wa mbele na kuenda na vitisho kwa wakazi waleta maombi hawa leo wakina Paulo Mtunguja na wenzake hao 104, 103 ili waondoke. Sasa kwa namna ya kawaida hawawezi kufungua kesi kwa sababu notice haija expire. Kwa walikuja leo mahakamani kwa ajili ya kuiomba mahakama itoe zuio. Hoja zimewasilishwa za pande zote mbili, za waleta maombi na wajibu maombi. Kwa upande wa waleta maombi, walikuwa na hoja kadhaa, lakini pia upande wa serikali, labda nizungumze tu hoja upande wa serikali. Wao wanasema wana uhalali wa kuwaondoa waleta maombi hawa kwa sababu kulikuwa na tangazo la serikali la mwaka 1942, tangazo namba 154. Na tukumbuke kwamba huo mwaka 1942 nchi yetu kwanza bado ilikuwa haijapata uhuru. Lakini hii haimaanishi kwamba zile sheria zina nguvu, bado zina nguvu. Na hao waleta maombi nao wako pale, wana hoja zao za msingi kisheria, kwa nini wako pale toka miaka hiyo hata kabla ya nini ya uhuru, kwa sababu wamezika pale, wanaishi pale, na serikali imeruhusu wawe kuwepo na shule, kuwepo na taasisi za dini mbalimbali zimesajiliwa, miundombinu kama umeme, maji, vyote vilikuwa vinapelekwa pale. Sasa Kwa hatua hii hatuwezi kuingia kwenye undani wa kesi, nani yuko halali nani hayuko halali, ila kwa hatua ya leo na ya sasa ni kwamba mahakama inaombwa itoe amri ya zuio ili kesi ya msingi ije kufunguliwa baada ya miezi mitatu kupita. Na hii miezi mitatu kupita ni kutokea mwezi wa saba, wa sita, ambapo notice ilipelekwa kwa wahusika wote wanaoshiriki vitendo vya mamlaka zote za serikali zinazoshiriki kuwaondoa wadai au waleta maombi kwenye hayo maeneo ya mgogoro. Kwa ndilo lililokuwepo kwa siku ya leo, na tumeiachia mahakama sasa, kwa sababu tumewasilisha hoja zetu na upande wa serikali wamewasilisha hoja zao. Mengineyo tunaiachia mahakama ambayo
Baada ya miezi mitatu, si ndio?
Kwanza mahakama kutoa amri itatoa tarehe 3, tarehe 4 mwezi wa 9, na kesi ya msingi siku tu ambayo notice itakuwa imefanyaje, ime expire, ndio tutafungua shauri la msingi. Kwa hiyo kwa wakati huu hakuna amri yoyote ambayo bado mahakama imetoa kuwaruhusu TFS wawaondoe. Bado amri haijatolewa kwamba wananchi waondolewe kwenye nini, kwenye maeneo. Mahakama bado haijatoa nini, amri. Mahakama bado haijatoa amri. Na vile vile tusubiri sasa hiyo tarehe 4 mwezi wa ngapi? Wa 9, ambayo mahakama itatoa maamuzi baada ya kupima hoja za pande zote mbili.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.